Unamlaza barazani. Unamuoa mwanamke hana kitanda, hana godoro. Unamuoa mwanamke huna uwezo wa baatan wa kutabaruku, huna uwezo wa chakula, huna uwezo wa kumnunulia gauni. Leo imefika mahala wanawake zetu, wake zetu, nguo walizonazo ni zile walizonunua kwa ajili ya sherehe za harusi, sare. Yaani wake zetu, mwambie wewe nenda nyumbani, fanyeni utafiti. Nenda nyumbani umuulize mkeo au mwenyewe, kwa bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua mwenyewe. Kumbuka ni nguo ngapi ulimnunulia mke wako, nguo tu, kwa maana umeenda mjini Mwanza pale, umerudi Mkolani, umemletea kitenge, umemletea dira, umemletea gauni. Mara ngapi umefanya hivyo? Nguo alizonazo mkeo ni zile za harusi. Kuna harusi ya Rukia, kuna harusi ya Rehema, kuna sare fulani imetembezwa, huenda hiyo kamnunulia. Kwa mwanamke kabati yake nzima akihesabu, hii ya harusi ya Rukia, hii ya Rehema, hii ya Zariha, hii ya Rajabu, hii ya Hamisi. Ndio Uislamu. Uislamu unaruhusu hivyo? Ndio kwenye chakula. Mwanaume katika ndoa ndio amepewa masulia ya kumlisha mkewe. Leo wanaume hatutekelezi hilo. Sasa kwanza ni kuoa, kwanza ni uwezo. Kwa hiyo nitakuwa nimejibu kwamba ni vizuri kwanza kutengeneza uwezo. Ndio maana Sheikh Yasin anahangaika. Sasa jamani, hivi ni kweli au tunaupakazia Uislamu?
Mwanamke kuanzia asubuhi unatoka, baadaye kazi yako wewe kulea watoto nyumbani, kuanzia asubuhi mpaka usiku uko sokoni, kuanzia asubuhi mpaka jioni unahangaika kutembeza vijoro, unakopesha, bado kuanza kudai. Mwanamke, mwanaume akija ndio hivyo tena, bibie vipi? Kuna nini hapa kinachoendelea? Samaleko nyingi, inshallah kibao. Haya unapewa, inna Allah maswabirina subra. Wanawake wanaume wengi wamejisahau. Kama hivyo, hata ukienda masokoni, wanawake wengi wamezagaa masokoni na majuba, mtu anahangaika na ninja, basi anapita anaenda anarudi. Wallahi wanaume hawana huruma. Ni kweli sisi wanawake tuna mapungufu, hatukatai.
Kwa Mtanzania yoyote, awe muumini wa dini asiyo muumini, hakuna sababu yoyote yenye manufaa ya kusema mtoto awe mtaani. Huko kuna mambo mengi sana, lakini imefika mahala mpaka watoto wanakaa darasani, wavulana dawati moja, mmoja anakuambia huyu ni bebi, huyu ni ndio mjukuu. Hawa watoto wa darasa la 3, darasa la 4. Sasa wazazi wa Kiislamu tuko wapi? Unakuta mtoto amelawitiwa miezi 6, miezi 7, sio mama, sio baba, sio kaka yake ambaye amejua, mpaka imefika mahala sasa njia ya haja kubwa imeshaharibika, na madhara ya kulawitiwa ni makubwa sana.
Sasa hivi ukiingia jijini unakutana na watoto wadogo umri kama huu wanatembea barabarani, ukipita tu anakushika mkono, baba naomba hela ya kula, kaka naomba hela ya kula. Ni watoto wadogo, lakini ukija ukafuatilia wale watoto wana wazazi. Wazazi ukiangalia asilimia kubwa ni akina mama, jambo ambalo hilo ni jambo jingine kubwa ambalo maana ya kuzungumza hili ni kwamba sisi inaonyesha kabisa upande wetu wa kina baba kuna sehemu tunalega. Lazima tusimame kama kina baba, tutafute riziki, basi Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata basi iwe alhamdulillah. Lakini swala la malezi pia tushiriki kwa namna moja ama nyingine.